Vigelegele kwa furaha. Ametuokoa, ametubariki, ametuinua, ametubariki. Ay.
Faith is trust, confidence or belief in someone or something, especially when you do not have complete proof. What is the meaning of faith in every letter? F, it means full. A, it means assurance. I, it means in. T, it means the. H, it means heart. So faith means full assurance in the heart. Tusome katika kitabu cha Warumi 10:17.
Warumi 10:17 inasema hivi: basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Ongeza mic.
In English. So then faith cometh by hearing, and hearing by the word of God.
Kwa hivyo ukisikia neno la Bwana ndio utakuwa na imani.
Amen.
Waibrania 11 verse 1.
Now, faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen.
Kwa hivyo imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo, haujayaona bali unayatarajia,
Amen.
na ni mambo yasiyoonekana. Marko 11:2 verse 24. Marko 11:22 verse 24.
Mark 11.
22, 24.
And Jesus answering said unto them, Have faith in God. For verily I say unto you, that whosoever shall say unto this mountain, Be thou removed, and be thou cast in the sea, and shall not doubt in his heart, but shall believe that those things which he saith shall come to pass, he shall have whatsoever he saith. Therefore I say unto you, what things soever you desire, when ye pray, believe that you receive them.
Na
Kwa hivyo
rudi one.
ukiamini, useme ule mlima wa Sagala, ng'oka uende ukajitupe baharini, utang'oka. 2 Corinthians chapter 5 verse 7.
2 Corinthians.
5 verse 7.
What Kiswahili?
Maana twaenenda kwa imani, si kwa kuona. Maana twaenenda kwa imani, si kwa kuona. For we walk by faith, not by sight.
Kwa hivyo Tuende na kwa imani, sio kwa kuona, sio kwa kutegemea wanadamu. Tunafaa kuwa na imani. Yakobo 2:26.
Yakobo, James 2:26. For as the body without the spirit is dead, so faith without works is dead. Maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa.
Tunafaa kuwa na imani, na imani pia inaenda na matendo. Kama hautakuwa na matendo mazuri, hakuna imani. Romans 16 verse 17.
Romans 16.
Romans 1:16 to 17.
Kwa maana Warumi 1:16 na 17. Kwa maana siionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani.
Wewe kama mwenye haki unapaswa kuishi kwa imani. Wafilipi 4:13.
Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Nayaweza mambo yote. Katika majaribu yote nayaweza mambo yote. Katika yeye anitiaye nguvu. Na hilo ndilo neno la Bwana.
Genesis 6, Mwanzo 6 kuanzia 13. Mwanzo 6 kuanzia 13. Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu wameijaza dunia dhuluma, basi nitawaharibu pamoja na dunia. Ujifanyie safina ya mti wa mvinje, fanya na vyumba ndani ya safina, ukaifunike ndani na nje kwa lami. Hivyo ndivyo utakavyoifanya. Hayo yote ambayo aliambiwa. Message ikawa katika mstari wa 17, na tazama nitaleta gharika ya maji juu ya nchi, nitaharibu kila kitu chenye mwili na pumzi ya uhai, kisiwepo chini ya mbingu, kila kilichoko duniani kitakufa. Lakini nitafanya agano nawe langu nawe kuwa thabiti, nao utaingia katika safina, wewe na wanao na mkeo na wake za wanao pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoangalia habari za Noa, inakaa ni imani ambayo iko punguani. Haleluya. Kulingana na watu ambao alikuwa anawahubiria, akiwaambia ya kwamba njoni tujenge safina.
Njoni tujenge safina. Watu wengi walimkejeli, watu wengi walimshutumu, watu wengi walimcheka, lakini hakufa moyo kwa sababu alivyosikia ya kwamba Mungu amemnenea kuwa mwenye haki. Si tumefundishwa kuwa mwenye haki, eh? Akawa na imani ya kwamba huyu Mungu ameongea na ni lazima litatimia. Bwana Yesu asifiwe. Na katika harakati ya watu kumkejeli na kufanya mambo ambayo si ya sawa.